Been working in Mpwapwa as CDF for the past 7 years, and we invested a lot on the program to end sexual violence with a special focus to the girls. And after realizing that there are a number of challenges in terms of the program implementation, particularly on the way the community members were viewing girls, we realized that girls who are mostly a victim of sexual violence, the community are putting blames on them more.
Ni muhimu sana kufanya utafiti katika masuala mazima ya kanuni na taratibu zinazoongoza jamii fulani na ambazo ni hasi ili kuweza kutatua matatizo mbalimbali ikiwepo ukatili kwa watoto, kwa sababu ukijua nini kinachoendelea kwenye jamii fulani ni rahisi kutengeneza afua ambazo zitaweza kutatua changamoto hizo na kuweza kupata matokeo chanya yatakayoleta faida kwenye jamii ile, lakini na taifa kwa ujumla.
So we said it's very important to look at our programs again, and we wanted to get the details on why exactly is happening in the community. And we have decided to work with the Impact and Innovation Development Center from Uganda to conduct a social norm exploration.
Katika utafiti wetu tunaangalia tathmini ya mila na desturi, jinsi gani ambavyo inachochea vitendo vya ukatili kwa watoto. Tumeenda Pwaga, tumeenda Lupeta, hizi zote ni kata ambazo zinapatikana Mpwapwa.
We already know the root causes through this social gender norms exploration, and hopefully this will help us achieve towards our long-term goal of creating an environment where children enjoy their rights in a violence-free environment.